Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa Bwana tunakumbuka jinsi ulivyokufa kaburini, ukazikwa kaburini, na Bwana ukaweza kufufuka siku ya leo alfajiri. Bwana, tuseme nini kwa ajili ya ufufuo wako? Bali Bwana tunasema ni asante, maana unatukumbusha nasi tunapokufa tutaweza kufufuliwa kama vile ulivyofufuka Kristo. Fufua Bwana roho za watu wako asubuhi ya leo, walivyoingia, walivyo na mizigo yao, na kwenda kunena nao Bwana. Wacha Bwana wakapate kufunguliwa na kupokea uponyaji kwa ajili Bwana umeshinda kifo na yale yote yaliyokuwa ni magumu na mazito katika maisha yako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, inua mioyo yao asubuhi ya leo, ili Bwana wakapate kupokea na kusikia kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amin.
Kaeni. Kristo amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Kristo amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Mgeukie mwenzako na tabasamu na umwambie Kristo amefufuka leo, amefufuka kweli kweli. Amen. Maana kuna wengine hawajatambua hiyo. Hata nyinyi mliokuwa mahali hapo, mmekaa hapo katikati, mgeukie mwenzako mwambie Kristo amefufuka na amefufuka kweli kweli. Aliye ni yuko na ameshinda mauti. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni mwema jamani. Hatukujua kama tutaiona siku ya leo, lakini Mungu ametupatia nafasi ili tukaweze kusherehekea kufufuka kwake. Nasi tunashukuru Mungu, maana katika Lent period alisimama nasi na tukamwona Mungu katika maisha yetu, katika hali ya kututetea na kutupigania. Wengi wamelala katika barafu, wengi wamekosa tumaini la kuendelea mbele kwa sababu ya mambo na matatizo ya ulimwengu, lakini sisi tunayo kwa tumaini asubuhi ya leo, kwa sababu Kristo amefufuka katika maisha yetu, amefufuka na amefufuka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili ile tuliyosomewa ya Yohana Mtakatifu sura ya 20, Kristo anaonekana amefufuka. Watu wanaporauka asubuhi kwenda mle kaburini kumtazama, haswa Mariamu Magdalena mama yake alikwenda kule kaburini kuangalia kungali giza, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika Simioni Petero na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petero akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili. Yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petero, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simioni Petero akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambara vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mahali mbali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza na kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Neno hili ni kweli na neno hili ni amina katika maisha yetu na katika ushuhuda wetu, ya kwamba Kristo amefufuka, imempasa kufufuka asubuhi ya leo, ili akapate kutufufua, ili akapate kutukomboa katika mambo yale ambayo tunayapitia katika maisha yetu. Tunaona Mafarisayo na wakuu wa sheria walimkamata. Tuliweza kudemonstrate hapa on Friday, siku ya Ijumaa njema. Na jana akawa amelala kaburini, akasema atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka na atashinda mauti na atampokonya shetani funguo za kuzimu. Na anapofufuka, wale waliokuwa wamelala wakati huo nao pia roho zao zilifufuka.
Haleluya. Tuamini ya kwamba Kristo amefufuka. Anapofufuka katika maisha yetu na katika safari yetu ya wokovu, ni hakika ya kwamba mambo yale ambayo tunaona yamekuwa mapooza, mambo yale ambayo tunaona katika maisha yetu yamekufa, ni wakati Bwana anapofufuka na sisi tunafufuliwa pamoja naye. Huenda pengine ni kazi yako ambayo imelala, ambayo umekosa tumaini ya kwamba hii kazi itaendelea. Nataka kukupa hakikisho ya kwamba Kristo ndiye tumaini letu. Yeye ameshinda mauti. Na vile vita sisi kama wanadamu ambavyo tunapitia katika maisha yetu, tunaenda kuvishinda kwa sababu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa ufufuo anatukomboa, anatutoa mahali ambako tumeingia pale kaburini, mahali tumezikwa. Tunaona Mariamu alipofika alikuta jiwe limevingirishwa. Nataka kukuambia asubuhi ya leo ya kwamba mahali ulikokuwa umezikwa, Kristo malaika anaposhuka na kuvingirisha lile jiwe la Kristo, wewe na wewe mahali ulipo, mahali ulikokuwa umezikwa, baraka zako, maisha yako, maono yako na mambo yako yote na baraka zako, Kristo anapofufuliwa na wewe unatoka mahali pale. Nataka uchukue hatua ya imani asubuhi ya leo kwamba jiwe lishakwisha kuvingirishwa. Kilichobakia ni wewe utoke mahali pale, uinuke, you arise and continue living. Kwa sababu Kristo ndiye tumaini letu katika maisha yetu. Usibakie pale. Tunaona vitambara viko pale, leso ile ambayo haikuwa ni nyeupe imewekwa iko kando. Tunapojitenga na mambo yale ambayo haistahili mbele za Bwana, Kristo anatufufua. Mioyo yetu ndiyo imekuwa mzito, ndiposa tunaona mambo hayaendi. Hapa tunaona walitembea na Kristo siku zote, wasitambue wala wasifahamu kwamba maneno yaliyokuwa yamenenwa na manabii kwamba atakufa, atadharauliwa na siku ya tatu atafufuka. Tunamuona akifufuka. Haleluya! Sijui ni muda gani ambao umekaa katika maisha yako, umekalia ile hali ambayo unayoipitia, unasema Bwana, sioni kuendelea mbele, ninaona kushindwa kwa sababu ya hali hii. Yesu alinyamaza, akapigwa, akateswa, mwishowe wakamdunga na mkuki na akakata roho yake na akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokufa walifikiria wamemaliza kazi. Geukia mwenzako umwambie kazi yangu bado haijaisha. Haleluya. Amen. Kazi yako haijaisha. Walipomsulubisha walijua imekwisha, imekwisha, lakini bado Kristo anao ushuhuda mpya ndani ya maisha yako, ndani ya nafsi yako na nyumba yako. Haijalishi kumekuwa na giza aina gani, lakini nuru imewaka. Jana nikawa naangalia kwa platform yetu, tulikuwa tunaita Team Tanzania. Wakaniuliza, Reverend, tumepata mshumaa? Maana siku ya leo tulikuwa tuweke mshumaa mkubwa pale kuonyesha kwamba the Lord has risen na kuna utukufu, Shekinah glory iko mahali hapa. Haleluya. Mimi nikacheka, nikawaambia bado sijaninua. Akasema ungefanyia kanisa lako hivyo. Nikawaambia next time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nuru ishaachiliwa mbele yetu, na lile giza ulilokuwa ambalo limo ndani ya kaburi halitakuwa ni sehemu yako, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yale yanayotufanya tukue katika giza hayatakuwa ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo yeye ndiye anayetuchunga, anayetulinda, anayetupigania katika mambo yote. Tunaona walipokuwa mahali pale, wanaambiwa ya kwamba katika hiyo aya ya 9 kwamba kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda mbio zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje analia. Basi akalia hivi, aliinama kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa na mwili wake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamwambia, mama, unalilia nini? Yaweza kuwa umeambiwa kwamba ushapokea, ushatendewa, lakini bado unaangalia vitu zile kamba zilizokuwa zimekufunga. Unaangalia mapito yale uliokuwa nayo mwaka jana. Unaangalia vile ulivyoanza mwaka, unasema kweli hivi Kristo ametoka ndani ya kaburi. Bwana anataka utoke mahali ulipo ili watu wakashuhudie ukuu wa Mungu. Ni kazi umekuwa ukitafuta, ni financial stress umekuwa nayo, ni ndoa imekuwa katika mtingisho, hujui kama umeoa, hujui kama umeolewa, uko pale pale. Wakati Bwana anapofufuka, anafufua mahusiano, kwa sababu yeye ndiye tumaini letu la maisha yetu. Kwa hivyo Kristo ndiye tumaini letu. He is the hope of our life. Tunahitaji tuweke tumaini letu kwa Yesu, kwa sababu kwa mapigo yake alivumilia dhiki yote. Wewe hata ile robo hujavumilia, wala haijakupata bado. Kile unachokipata tu ni kama vile unapanguswa tu na upepo kidogo tu, kama vile tunaona majani ya miti pale nje. Lakini Kristo yeye alipitia na akapitia akapitia mpaka mwisho akakata roho, ili kwa sababu yangu na mimi na wewe. Leo amefufuka. Wacha kila mmoja, kila nafsi, kila familia iliyo mahali hapa ikaweze kufufuliwa. Ni watoto wamekuwa hawaeleweki, Bwana akawakumbuke, akawafufue, akaregeshe nyota ya kila mmoja, akaregeshe kila baraka ya kila mmoja ndani ya kanisa hili, ili uwepo wake ukatimilike maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lile jiwe lilikuwa halivingirishwi na mtu mmoja, walikuwa ni watu. Lakini hapa inatuonyesha, excuse me, hapa inatuonyesha ya kwamba imo nguvu kwa Bwana. Tunapomkumbuka Mungu na kumkubali Kristo katika maisha yetu, kunayo yale ambayo yanao uzito katika maisha yetu yanaondolewa, yanawekwa mbali na sisi, na sisi tunapenya, tunaendelea na safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika uinuke na uangaze. Wache yale uliokuwa nayo jana. Bwana anasema tusiyakumbuke ya jana, kwa sababu kunalo jambo jipya ambalo analoenda kutenda. Analolitenda kwa sababu ya kufufuka kwake. Kama asingekufa, injili hii ya Kristo isingekuwa inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa wanawake muamke. Mariamu aliamka alfajiri. Dada Joyce, alfajiri ni saa ngapi? Saa 9. Aliamka alfajiri. Na nyinyi mnaamka saa ngapi? Mkiamka badala muamke kwa maombi, mnaasha data, mnaanza kuingia kwa TikTok. Haleluya! Bwana anataka tutoke hapo. Anasema wanawake waliamka alfajiri wakakimbia kwenda kuangalia pale Bwana wetu Yesu Kristo. Mwatakikana mwingie hapa asubuhi mapema, mkaombe kwa sababu ya kanisa. Natakikana muamke alfajiri, mkaombee mahitaji yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi washaenda bara? Wale ambao wamezaliwa bara kijijini ni wangapi? Nyote mmezaliwa bara, isipokuwa dada Joyce pale. Haleluya. Yeye alizaliwa Mikindani. Bwana Yesu asifiwe. Si Mikindani, sijui ni town. Kule bara ukitaka maji masafi unarauka alfajiri, unaenda unachota yakiwa meupe kabla ng'ombe hazijakunywa na wanyama na mambo. Watu kule watu wanaoga mtoni. Hata kule Tanzania nilikuwa nimeona watu wanaoga mtoni na kabla watu hawajaanza kufua. Kwa hivyo maji masafi ni asubuhi. Hiyo inatufundisha nini? Mariamu aliamka alfajiri. Na wewe je, mama uliye hapa, na wewe baba uliye hapa, tunaona kina Petero nao wanafuata nyuma nyuma. Wewe unaamka saa ngapi? Bwana anasema amefufuka. Ni mwamko mpya katika maisha yetu, ni mwamko mpya katika kazi zetu, na tunazitanguliza na maombi. Ikiwa Kristo ataendelea kuishi ndani yetu na kutuongoza, basi lazima tuwe watu wa kuomba sana, wa kuzama katika neno, na hata kukua na ushirika na kutenga wakati na kuamini Kwamba atatembea nasi mpaka mwisho wa dawari. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Anatupenda upeo. Ndiposa alijitoa sadaka ili tupokee uzima, tusiangamie na tukaenda kule jehanamu. Wale wanaomwabudu Kristo kwa roho na kweli wanakuwa na mwamko mpya, wanakuwa na matumaini mapya ya kuendelea mbele na safari ya wokovu na kumwambia Bwana utuwezeshe, maana tutayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo tunapotafakari maneno haya kwamba kufufuka kwa Kristo kulikuwa ni kweli, na kweli jambo hilo lilitendeka, na tunaona anapofufuka, anaona Mariamu anamwambia Raboni kwa Kiebrania, mwalimu wangu, naye anataka kumsongelea, anamwambia niko katika utakatifu, usinisongelee. Wewe katika maisha yako unadumisha utakatifu. Kufufuka kwa Yesu kunataka tudumishe utakatifu ndani ya ndoa zetu, ndani ya mahusiano zetu, ndani ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akapate kutukuka ndani ya maisha yetu, kwa sababu yeye ni Bwana, yeye ndiye anayetutendea haya mambo. Yale ambayo yanatutoa katika uwepo wa Mungu, basi tujitenge nayo. Nayo ni dhambi, mambo yale ambayo ni machukizo, mambo yale ambayo yanampinga Kristo. Maana anapofufuka, anapoanza kutokea, ukiendelea hapo aya ya 19, tunaona ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale wanafunzi wake milango ilikuwa imefungwa, wanaogopa. They had that fear kwamba wanaweza kuanza kusulubishwa na watu, wakisahau kwamba Kristo amefufuka na Mariamu amemwona na ametokea watu kadhaa. Wao wakiwa mahali pale, tena Kristo anawatokea na anawaambia kwamba amani iwe nanyi. Watu wawili wakiwa wanaenda Emmaus, anakutana nao, anatembea nao kama kutoka hapa na kwenda Mikindani. Na katika hali hiyo wasimtambue kwamba ni Kristo. Wanamuuliza, kwani wewe hujui matukio yale yaliyotokea mahali hapa? Kwa hivyo huenda pengine tunaongea hivi mkasema mchungaji Gloria anaongea mambo yake. Lakini haya maneno yaliyonakiliwa katika hichi kitabu takatifu cha Biblia, haya maneno ni kweli yalitendeka. Ndiposa asubuhi ya leo tumejumuika hapa kwa sababu ya kukumbuka anniversary ya kufufuka kwa Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee kuamini na kuishi na kuzama katika neno la Mungu na kujua kwamba hakika amefufuka na ataendelea kutufufua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ataendelea kutufufua katika maisha yetu, katika hali zetu zote. Usiseme hii ni hali yangu. Kristo ashamaliza kazi. Amecheza mchezo, ashamaliza, anangojea kuvikwa taji kwa Bwana. Na hivi anakuwa paradiso na yule mmoja aliyekuwa amesulubishwa naye. Alimwambia vipi? Unikumbuke. Je, wakati huu ni wako Mungu kukukumbuka. Ni yapi yale ambayo umekuwa ukiomba ukimlilia Mungu ambayo hayajakamilika? Kupitia kwa kufufuka kwa Kristo for the year 2026, basi Bwana akakukumbuke na ukawe na yeye na kukawe na ushuhuda katika maisha yako kwamba ametenda kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ufufuo. Tazama, wewe ndiye tumaini letu jipya katika safari yetu ya wokovu. Hakika Mungu umeshinda mauti na umeshinda magumu na mazito yote. Bwana, tusaidie katika maisha yetu ili tukapate kukuona katika maisha yetu, ukituongoza na kutuokoa na kutembea nasi hadi mwisho wa dawari. Baba, nimeomba kwa imani, tenda kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.